Ila kwenye mambo mengine, wiki hii kumekuwa na mnada wa Treasury Bills. Treasury Bills ambao tumeona mwendelezo wa minada kama mitatu minne iliyopita, tumeona liquidity imeendelea kuwa kubwa sana, ni bidders wanazidi kuwa wengi na zile bei wanakuwa very competitive, na serikali inakuwa inachukua kiasi karibu kile kile ambacho inakuwa imetangaza, haichukui kiasi kikubwa zaidi. Kwa matokeo yake katika ule ushindani wa bei, viwango vya riba tumeona vikishuka. Sasa hivi iko nafikiri mnada uliopita, mnada wa wiki hii riba ilikuwa asilimia 9.4779 ukilinganisha mwezi wa 12 ambako ilikuwa around asilimia 12. Kwa hayo ndio yaliyojiri kwenye mnada. Labda kwenye masoko, ngoja nimeomba taarifa za kuangalia soko la hisa, lakini zaidi ya zile demand kuongezeka, kwa sababu mfano wiki hii kulikuwepo na volume kubwa almost 25 billion zilitrade kwenye soko, lakini ni zile trading ambazo zinafanyika fund to fund. Unakuta fund moja imeuza na fund nyingine imenunua, lakini turnover kama hiyo ikiwa kubwa kiasi hicho, at least inaanza kufanya hata investors kujua kumbe Tanzania kuna soko ambalo liko active. Kwa ndo kitu ambacho kimeweka kwenye spotlight soko letu. Kwa hiyo volume ilivyofanyika kubwa sana. Nafikiri counter ambayo ilikuwa imetrade share nyingi sana ilikuwa TCC, counter ambayo kwa muda mrefu ilikuwa iko dormant, lakini hilo transaction moja kubwa imeinua soko likaonekana kama turnover iko juu. Lakini bei tunaona mwenendo wa bei unaenda sambamba na matarajio ya kampuni kuanza kutoa magawio. Kwa mfano hiyo TCC ambayo imetrade share nyingi, wiki hii wametangaza kutoa gawio la shilingi 550 kwa hisa ambalo litalipwa muda fulani mwezi wa nne. Na Twiga naye alishatoa nafikiri wiki 2 zilizopita, na tulikuwa tumeahidi kuja kufanya analysis ya Twiga kuipresent hapa, sema kuna mambo fulani yameingilia hapo katikati, tutakuja kuipresent hapo baadaye, lakini wameshatoa ile quarterly results za kuishia Disemba, na kwa sababu walikuwa wanatoa za nyuma, kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo yao ya mwaka mzima wa mwaka jana, kwa hiyo tukaweza kuongea na wawekezaji. Kwa mtu ambaye yuko interested akajua position ya Twiga kwenye financial performance.